Kwa muda mrefu. Unafikiri uwezo wake tofauti na hapa ambao tumeuona kuperform live, mwingine uko vipi?
Uwezo wake ndo huu hapa, kila mtu anashuhudia namna ambavyo bendi inapiga vizuri na kila kitu kimepangiliwa. Kwa hiyo uwezo wake uko wazi, yani hakuna kitu ambacho haukijui kuhusiana na uwezo wa G Nako, kwa sababu ushahidi ndio huu ambao tunaushuhudia usiku wa leo. He is good in live performance with a band. Yeah.
Lakini pia nimefurahi kuona Nako Tunako pia wamekuja kumsapoti ndugu yao G Nako. Hii inaonyesha upendo kwamba weusi hapa Nako Tunako, yote yanawezekana.
What do you mean yote yanawezekana?
Kwa sababu tunafahamu kwamba Nako Tunako ilikuwepo before na alikuwa anafanya vizuri sana, ila baadaye
Mimi nadhani ukiachana na hayo mambo ya majina unaweza kuona sisi ni watu ambao ni familia na tunaishi pamoja. That's it. Yeah.
ndio kama hivyo, yani imekuwa kuna upendo mkubwa sana kati yenu. Hii inaundwa na nini? Labda ni ufamilia, labda ndio umekuwa umeunganisha au muungano, ukiachana mambo mengine yote.
Hizi ni baraka tu. Inatokea mara chache sana mnajikuta mko watu zaidi ya mmoja mahali na mkawa mnaelewana na mnafanya vitu. Mara nyingi vitu kama hivyo vinakuwa vidumu, lakini kwetu imetokea, so hatuwezi kusema sisi ni malaika, sisi binadamu sometimes tunatofautiana, lakini kwa kutambua kwamba hamna mtu ambaye ni perfect, tumekuwa tunasawazisha makosa kurudi pamoja na kuendelea kuishi kama ndugu nje ya muziki. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.